Maji ni uhai, lakini uhakika wa uwepo wa maji haya tunayoyaona hutokana na kazi kubwa ya uhifadhi wa vyanzo vya maji ambavyo mara nyingi huanzia katika maeneo ya misitu. Jukumu na dhamana ya usimamizi wa rasilimali ya misitu hapa nchini lipo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS. Huyu hapa ni Kamishna wa Uhifadhi TFS, Profesa Dosantos Silayo.
Hii ni taasisi ya umma ambayo imepewa dhamana ya kusimamia na kuendeleza rasilimali za misitu na nyuki hapa nchini. Ni taasisi ambayo inasimamia misitu ya kupanda na misitu ya asili, misitu mbalimbali ambayo imetawanyika nchini, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba rasilimali hii inakuwa endelevu, inaweza kutoa huduma zake za kiikolojia, na hii ni sekta ambayo inatoa huduma na kuwezesha sekta nyingine nchini kujiendesha, kwa kuwa misitu ni msingi wa uhifadhi wa mazingira nchini, na sisi dhamana hiyo tunaifanya kama ambavyo ametukabidhi Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi ni kubwa na tunaendelea nayo, tunaifanya kwa bidii.
Changamoto katika usimamizi wa maeneo haya ya misitu na maendeleo ya nyuki zikoje kwa haraka haraka, japo 2, 3, 4 au hata 20 kama zipo?
Yeah, tunazo changamoto kadhaa. Kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanapelekea misitu yetu wakati mwingine kushindwa kutoa huduma zake za ekolojia kulingana na mabadiliko yanayotokea, lakini kubwa ni pia ni sisi wananchi kushindwa kuheshimu maeneo haya ambayo yamehifadhiwa, kwamba ni maeneo ambayo hayapaswi kufanywa shughuli ambazo hazikuruhusiwa. Kwa hiyo tunapata changamoto za wachache wetu kufanya shughuli ambazo hazikuruhusiwa kama kuvamia kwa ajili ya kilimo, mifugo, kuchoma maji moto ni janga kubwa kwa hasa kipindi hiki cha msimu wa kiangazi ambao umekuwa pia msimu mrefu kidogo. Lakini tunachukua hatua mbalimbali ikiwa ni kuelimishana, kutoa elimu kwa wananchi, kuonyesha madhara ya mambo ambayo wanayafanya ambayo hayakuruhusiwa katika misitu yetu, na kuwaonyesha wananchi kwamba kuna faida kubwa ya misitu hii iliyosimama kuliko ambayo wangeweza kuiharibu na kuivuna, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana katika maisha yetu ya kawaida.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.